Yatanusuru uharibifu wa mazingira, ambapo kabla ya matumizi ya gesi shule ilikuwa inatumia tani 22 kwa mwezi kwa ajili ya kuandaa chakula cha wanafunzi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Bwana Godfrey Mzamva ameitaka jamii kuendelea kuyatunza mazingira ili kuepuka mabadiliko ya tabia nchi.
Tunayo changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa mazingira ambao kwa zaidi ya asilimia 90 unatokana na shughuli zetu za kibinadamu. Ndio maana tunapitia kwenye changamoto hiyo kiulimwengu, lakini pia sisi kama taifa letu tunapita kwenye changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana unaona hapa ongezeko la joto juu ya uso wa dunia, mafuriko, maporomoko, ardhi kupoteza rutuba, uoto wa asili kupotea, hata majira ya mwaka kubadilika na kutokutabirika tena.
Zitapitia miradi 22. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi yetu yote hii itakuwa na thamani ya bilioni 6 na milioni 909. Sisi wilaya ya Mlele tukiongozwa leo na halmashauri ya Mpimbwe tuko tayari kupokea maelekezo ya viongozi wetu.